There are women who have bad manners, by the way. Yani, you see, when God gave us men, alisema kwamba men are the heads. Men are supposed to lead. Men are family icons. But sasa when you decide to overturn it and you want it to be the other way round, inakaa weird in a certain way.
Nani huyo anabadilisha mipango ya Mungu?
Mtu anataka kubadilisha katiba mahali na akikatazwa anaanza kutusi the husband in front of everybody.
Ai, who's that?
You see how bad manners that is.
Takurudisha kwenu.
Unatusi mume wako mbele ya watoto, mbele ya mama yake, with the family and even neighbors. You see, wanaume kitu ambacho huwa wanataka ni respect. That ka small respect tu, hata majirani, jirani akipita hafai kusikia kama mnagombana, watoto hata hawafai kujua kama mmekosana. But immediately you decide to anika your husband in front of everybody and decide to tell him some heavy, heavy words in front of your children. You're making him lose that respect because remember, respect is earned, it is not given. So wakati mtoto atakaa aone mami aliambia dadi yako na kichwa kubwa hana akili, mtoto ataona yenyewe babangu hana akili. You see, children will start looking at their father in a different perspective kushinda ile yenye walikuwa wanamwangalia nayo. So one thing I want to tell you, okay, as a woman, a married woman for that, like, just respect that man. It doesn't matter.
Waambie kwa Kiswahili. Ah, Kizungu ya nini?
Haijalishi.
Waambie kwa Kiswahili.
You feel like they're not getting me, eh?
Yes.
Hawanisikizi. Nasema hivi, for a married woman, mwanamke ambaye Mungu amekujalia umepata mume, mpe huyo mwanaume respect ambayo anafaa. It doesn't matter amefanya nini, lakini usimwanike mbele ya watoto, mbele ya majirani, mbele ya wazazi wake kwa kumtusi matusi makubwa makubwa.
Hey.
Give him that respect that he deserves. Hata kama amekukosea, you know how to solve your issues as adults. Hakuna haja ya kwenda kutusi mume wako mbele ya watoto wako. For what? Utapata nini at the end of the day?
Hii ni kaa uliona mahali.
Na ile mchezo ya kutaka kubadilisha katiba, ukikatazwa unaanza kutusiana, that is bad manners. Let the man remain the man. Let the woman remain the woman. There is no single day that nini zake zitabadilika zikuwe zako na zako zibadilike zikuwe zake. Kila mtu aplay part yake. He is the head. Let the head remain the head. Ushaiona shingo ikibadilika ikikuja juu ya kichwa na kichwa irudi chini ya shingo?
No.
Haiwezi.
Yeah.
So let us respect that. It will cost us nothing, by the way.
Hiyo uliona wapi, hebu yangu ama ape mwaji?
Ni hapa hapa tu karibu na sisemi.
Ai! Why?
Anajijua hata najua ananisikia.
Ushasema. Wewe una exploit bwana. Unasema siri za watu.
Lakini ni tabia mbaya, Delvis. Imagine tu sasa ati mimi nakutusi mbele ya watoto. Unaona hiyo inakaa vibaya.
Ah. Naweza kulipua.
The children will not even respect you, by the way.
Naweza kulipua vibaya sana wewe.
Utakuwa unawaambia kitu wanakuangalia ni zile za what are you even saying? They only listen to their mother sababu mimi ndo nimewika kwa hiyo nyumba, nakaa jogoo, nakaa simba. Wewe sasa hausikiki. And you know, for a man kuna weak points za mwanaume, kuna ego ya mwanaume fulani ukiguza tu ikate. Yani atakaa ni kama ambaye si binadamu, yani anakaa ni kama amejidunisha sawa sawa. So let us just give them that respect. Hata kama wamefanya nini, I know men are very bad people, but hata kama wamefanya nini, respect them.
Wewe, bad wapi? You are not bad. Unaanza kuharibu, unaanza kuharibu. Baki tu huko mahali ulikuwa kwa ladies. Usianze kuhuma ukipuliza. Wacha tumalizie hapo juu, unaanza kunikasirisha. Sitaki makasiriko mimi.
Ladies Corner.